Kesi kama hiyo haraka.
Na Rais William Ruto amewahakikishia Waislamu na Wakenya kwa jumla kuwa mauaji ya kiholela mikononi mwa polisi hayatashuhudiwa tena humu nchini. Kwenye hafla ya iftar Ikuluni Nairobi, Rais Ruto alisema kuwa serikali yake itaongozwa na sheria na katiba na kwamba haitakuwa ama katiba na polisi hawatatumika kuwadhulumu wananchi kinyume cha sheria. Aidha, Ruto amesisitiza kuwa atafanya kazi na viongozi wote bila ya kuzingatia vyama vyao ili kuhakikisha kuwa maendeleo inaelekea kote nchini.
Not to be in a similar situation as a governor or a parent, or if nothing else, as a fellow Kenyan, to see the face of a parent not knowing the fate of their children, whether they are alive or dead, the fate of their children, whether they will be able to appear or they've permanently disappeared.
We want to eliminate any prejudices against any community or any religion. We must have one uniform exercise that exercises caution but does not discriminate anybody. No Kenyan will again go through maneno ya extrajudicial killing. It will never happen in this country again.
Na tukiachana hayo, tuingie katika rubaa za kimataifa.